Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Uncle Shamte. Baada ya Uncle Shamte bwana kuwa ameposti picha akiwa na mkewe Mama Dangote. Wanafurahi na kuenjoy huko Zanzibar. Nafahamu wako huko Zanzibar wanakula maisha huko. So yeah, Uncle Shamte tu akaja akasema kwamba Mluguru nimetulizwa wenge na kiumbe kutoka Kigoma. Niseme nini mie zaidi ya kukulavu ile mbaya Mama Dangote? Niseme nini mie zaidi ya kukulavu ile mbaya Mama Dangote? Kwa sababu kwamba oya, hamuachani tu, penzi limekaa sana hadi tumelisahau. Yakasa kwamba mwenye mke anatafuta mtoto wake huko Burundi. Yakasa kwamba baada ya viwanja kupata wateja, hatimaye utulivu umepatikana. Yakasa pia kwamba ila afya nyeusi. Akaweka huyu akaja kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Diamond anaona hii jamani. Huyu akasema kwamba Kigoma hatokagi fala. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Unamlavu kisa pesa zake tu, huna lolote Uncle Shamte. Kwa sababu kwamba sisi sote lengo ni kufanikiwa, haijalishi anamshinda mama yangu umri au hapana. Yakasema kwamba anko hilo jicho hilo. Yakasema kwamba mashallah, shida ya kudeti na mzee, yeye karudi kijana. Wewe unazeeka mbaya. Yakasema pia kwamba waukae kunoga. Sifa ya wanaume wa Kiruguru, wanajua kupenda na wanajua mapenzi ile badi. Yakasema kwamba mashallah, anawapenda. Yakasema pia kwamba ila wewe baba una miguu mizuri. Huyo mama angelikuwa bado anazaa, mngetoa vitoto vizuri sana haki. Yakasema pia kwamba shwa kwamba haswa Mruguru mwenzangu hapo, tunazeeka wote tu. Yakaja akasema kwamba kumeanza kuchangamka Uncle Shamte, kwa sababu kwamba sasa kama bi mkubwa bado ana huyu akaja akasema kwamba Super Mario aka Kibenten. Sasa kwamba hakuna makeke Waruguru, tukiamua kulove, tumeamua. Yakasema kwamba Mruguru mvivu. Yakasema kwamba tuliosoma mbele, tunakuelewa, unataka nini hapo. Kwa sababu kwamba enjoy mjomba, anko na baby wake beautiful people. Kwa sababu kwamba mbona kama Mama Dangote kachomwa na kitu chenye ncha kali. Yakasema kwamba wote kaangalieni slide ya mwisho. Anasema kwamba mnamuona Uncle Shamte, lakini yakasema pia kwamba perfect combo. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi anasemaje huyo? Anasema kwamba chawa upo vizuri, wazee wa Kitonga. Huyo anasema kwamba Mungu akugalile choni miango. Anasema enjoy tu miaka 100. Huyu akaja akasema pia kwamba kula love brother, watoto wa mjini, tukipata chance adhimu. Anasema marufuku kuwa wazembe, ni ujuzi kwa kwenda mbele. Hata huyu akaja akasema hata kwa kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Yakaja akasema pia kwamba mwacheni anko jamani, kama anko sasa vidomo usebe. Anasema kwamba nadhani mshaelewa, mtulie, mama ni wetu wa kudhikana naye, kikubwa hatupendagi maonesho tu. Uncle Shamte, anko wa taifa. Anko hapo sio mapenzi ya dhahiri, kwamba hapo sio mapenzi ya dhali, bali umefuata hela tu. Anasema kwamba acha kujishaua. Yakasema pia kwamba mtaachana tu nyie wazee. Yakaja akasema kwamba tumia ankali, tumia ankali. Huyu akaja akasema kameramani hajui kutoa picha vizuri. Yakaja akasema nawapenda sana. Yakaja akasema nawapenda mkiwa pamoja, Mungu awatunze. Kwa sababu kwamba mama bwana siku hizi ndevu, kwamba siku hizi kwamba mama bwana siku hizi hizo ndevu. Anasema mshauri atoe, anasema ila sio mbaya sana. Divoice akaja akasema anko kaika emoji za moto. Huyu akasema kwamba mama wa bosi wako Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, Uncle Shamte upo kimaslahi bwana kwa Mama Dangote tunakujua. Yakaja akasema tafuta na wewe wa maslahi. Sasa kwamba acha wivu mtoto wa kike.
Yakasema pia kwamba na yeye aende akapate wa masilahi, hasa kwamba Tanzania sio pa kuhama ise. Yakasema kwamba unataka kuoe wewe ama? Huyu akaja akasema pia kwamba ukipata penye masilahi kimbilia mzee. Yakasema pia kwamba na wewe nenda kwa Zuchu uone kama kuna masilahi, wivu tu. Yakasema kwamba muache bwana. Huyu akasema kwamba kijicho bwana ndo maana kengeza. Yakasema kwamba ya kweli hayamo. Yakasema pia kwamba unateleza tu, sio shida zako kabisa. Kikubwa huvunji sheria za nchi. Yakasema kwamba ila walimwengu. Kwa sababu kwamba kama unaona wivu nenda na wewe. Yakasema pia kwamba kumeanza kuchangamka. Kwa sababu kwamba Ricardo Momo akaja akasema hiyo inaitwa ufe umzike, ufe akuzike. Kwamba hiyo inaitwa afe umzike, ufe akuzike. Huyu akaja akasema hainaga tufe wote, tuzikwe wote. Kwamba bwana hainaga tufe wote tuzikwe wote. Hiyo ni ufe nikuzike, afe anizike. Kwamba ufe nikuzike, nife unizike. Yakasema pia kwamba lengo ni kufanikiwa kimaisha, haijalishi kwa njia gani, kikubwa hauvunji sheria za nchi. UNCLE Shamte. Ila komenti za Watanzania. Yakasema kwamba wewe ndo msema ukweli ese. Kwa sababu kwamba anko umenishtua sana, nikajua uko kwa mganga. Yakasema pia kwamba hivi kule Kisemvule bado viwanja vipo. Yakasema kwamba kashapiga chini huko. Kwa sababu kwamba slide ya mwisho upo Uvinza sio? Yakasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hivi nyie si watu wazima. Anasema kwamba hamna hata hofu na Mwenyezi Mungu. Anasema nendeni kanisani mkatubu. Huyo akaja akasema kwamba watakuuliza wana dhambi gani? Anasema kwamba watakuuliza wana dhambi gani?
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.